Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa udhamini mkuu wa PMBet ndio wameniwezesha siku hii ya leo kusimama kwenye hii meli na kukupa habari njema kwako wewe Mtanzania au Muafrika au mwana Dar es Salaam kwamba meli ya China ambayo ipo chini ya jeshi la China, ambapo kutokana na ushirikiano wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na jeshi la China wameweza kushusha hii meli hapa, na kwa niaba hiyo basi takribani wateja 6,000 wataweza kuhudumiwa hapa, na huduma hizi ni bure kabisa, hazina makato, hazina kulipia chochote. Cha kufanya ni kuendelea kubaki na sisi kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo yapo siku hii ya leo, ambapo mkuu wa mkoa Albert Chalamila atazungumza hapa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyu, lakini pia watu kadha wa kadha ambao wahusika wakuu wa hii meli kama unavyoweza kuiona hapa nyuma yangu wataweza kuongea. Jina langu ni Teddy Alan, baki na sisi PMTV.
Asante sana. Napenda nitumie nafasi hii kuwajulisha wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kwamba kilichopo nyuma yangu hapa ni meli ambayo imetoka nchini China, kutoka kwenye Jeshi la Ukombozi la China kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi Tanzania. Meli hii mnayoiona ni hospitali full ambayo ina theater zaidi ya 7, ina theater 8, lakini zaidi pia ina helicopter ambayo itatumika pia kuweza kukimbiza baadhi ya wagonjwa ambao watakuwa mahututi, lakini pia ina ICU zaidi ya moja, lakini humo ndani pia kuna departments nyingi, kuna magonjwa ya ndani, kuna magonjwa ya kina mama, kuna magonjwa ya watoto, kuna magonjwa mbalimbali yale ya kuungua. Kwa mantiki hiyo, madaktari mabingwa waliotoka nchini China kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi Tanzania wataendelea kutoa matibabu ndani ya meli hii, na kwa siku moja watahudumiwa watu 600. Asubuhi watu 300 na jioni watu 300. Lakini pamoja na hilo, kutakuwa pia kuna jopo jingine pia la madaktari ambalo litazunguka kwenye baadhi ya hospitali kama nilivyotoa ratiba kutoka tarehe 18 kama ile nilivyoeleza mpaka tarehe 23. Jopo hilo la madaktari watakuwa ni wale madaktari wanajeshi kutoka Jeshi la Ukombozi China kwa kusaidiana na Jeshi la Wananchi Tanzania kwenye baadhi ya hospitali kama ambavyo nilitaja na kwa ratiba niliyoitaja kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 23. Pamoja na hilo, tumeandaa utaratibu maalumu kwa wale viongozi wa kiserikali na viongozi wa vyama vya kisiasa pamoja pia na viongozi wa dini kupata pia matibabu yao kwa namna ambayo itakuwa is more private, ili angalau kwa sababu wanaweza kuwa na majukumu mengine mengi. Na kwa mantiki hiyo utaratibu wote utatolewa na kupitia press ambayo itafanywa na Jeshi la Wananchi Tanzania kupitia mganga mkuu wa jeshi, na kwamba Watanzania na wana Dar es Salaam wote wasikilize kwa umakini press hiyo ambayo itatolewa kuhusu utaratibu wote kwa ujumla wake. Mwisho, meli hii iliyokuja ni matokeo sasa ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya nchi ya Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa China. Matokeo ya ushirikiano na diplomasia iliyoimarika ndio iliyokuja kuzalisha ujio wa wageni hawa tulionao leo. Ni matibabu haya yatatolewa bure kwa watu wote ambao watafika kwenye maeneo haya, na pale ambapo itahitajika kupewa rufaa ya namna yoyote ile, basi watakupa maelekezo madaktari wenyewe. Lakini meli hii iko full equipped with everything. Humo ndani pia kuna vifaa vya kupima masuala ya moyo, kuna vifaa vya kufanya operation with a distance ya kilomita 1000. Kifaa kinawekwa hapa, control anakuwa hapa, lakini mgonjwa anaweza kuwa Mbeya na akafanya operation. Hizo sasa ni installations ambazo ziko huku ndani, ni kama robot na madaktari watatueleza vizuri, lakini ni teknolojia ya juu sana. Ni wajibu wetu wana Dar es Salaam kwanza kutumia fursa hii, lakini jambo la pili ni wajibu wetu kuwakarimu na kuwakaribisha wageni ambao wametoka mbali, kwa sababu Dar es Salaam na Tanzania is a piece of land, ni eneo la amani, na kama ni eneo la amani ndio maana leo wamekuja hapa. Mwisho kabisa, ukiangalia meli hii ni kubwa sana, inaweza kuwa inazidi mita zisizopungua 260, na yale maboresho tuliyoyaongea awali kati ya ushirikiano wa Tanzania na DP World ni pamoja na kuzitanua guts.
Ili ziwe na uwezo wa kuhimili kuchukua meli ya zaidi ya mita 300. Maana yake mnaweza mkaelewa sasa nini maana ya mita 300. Kwa maana kwamba meli ikiwa na chini ya mita 300 awali ndio ilikuwa na uwezo wa ku land au ilikuwa na uwezo wa kupiga nanga hapa. Ya zaidi ya mita 300 ilikuwa hatuna gati hizo. Sasa ushirikiano huo maana yake unakwenda kufungua zaidi nchi kwa kukaribisha meli kubwa zaidi za kisasa ambazo zinaweza kazi zimebeba mizigo au mambo kama haya, ili Watanzania waweze kupata faida kubwa. Ukiangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho ni mita nyingi sana, ambazo hii ni matokeo ya kujivunia. Matokeo ya kujivunia kwa namna ambavyo bandari yetu ya Dar es Salaam inaendelea kuboreshwa na namna ambavyo bandari yetu ya Dar es Salaam itaendelea kuboreshwa zaidi. Asanteni sana.